Na kama ilivyo ada, mtazamaji, mwishoni mwa Darubini nitakuwa nakuletea utafiti. Karibu, naitwa Boni Musambi.
Nami mtazamaji naitwa Sarafina Robi, mwenzetu wa ishara ni Susan Thuku.
Pole.
Shukran. Tukianza mtazamaji, ni kwa mjadala mkali unatarajiwa katika bunge la kitaifa kesho wakati wa bunge watakapokutana kwa kikao cha tatu maalum ili kuendelea kujadili msaada ama mswada wa marekebisho ya sheria ya uchaguzi wa mwaka 2021.
Baada ya kujadilia vipengee 7 kwenye mswada huo wakati wa vikao vya awali, wabunge wanatarajiwa kuanza kujadilia marekebisho kwenye kipengee cha 8 kinachosemekana kuwa tata zaidi kwa sababu kinahusu muda unaoruhusiwa kubuni muungano wa chama.
Na wataalamu wa masuala ya kisiasa wanasema masuala hayo nyeti yangali na utata.
Kesho wabunge kwa mara nyingine tena watapata fursa ya kujadili vipengee vilivyosalia kwenye mswada wa marekebisho ya sheria ya vyama vya kisiasa. Vikao viwili maalum vya awali vililiacha bunge likiwa limegawanyika. Kulingana na wataalam, mswada huo ambao ni wa kisiasa una vipengee viwili ambavyo vimeibua tumbo joto miongoni mwa wabunge, mojawapo kikiwa ni kile cha muda unaoruhusiwa kubuni chama cha muungano.
It fixes the partners. You don't have adequate time to negotiate because you need time. You know, coalition making is not something, it's a process. It's not an event. And it takes quite some time. You have to agree whether you will do zone.
Cha pili ni kile cha jukumu la msajili wa vyama vya kisiasa kwenye michujo ya vyama.
Wanajaribu kuweka hiyo ofisi ikuwe na nguvu sana katika kuhakikisha kwamba hizo kura za mchujo yeye ndiye anasimamia na atakuwa na usemi mkubwa. Na hiyo kidogo inaondoa zile nguvu za chama, vyama na uhuru wao wa kuweza kusimamia kura za mchujo.
Wataalamu wanasema masuala hayo yanaendelea kuibua utata kwa sababu ni ya kisiasa na yatakuwa na athari kubwa. Kupunguzwa kwa muda wa mikataba ya kubuni miungano ya vyama kunaonelewa kuwekea masharti vyama vya kisiasa, hivyo basi kufanya mswada huo ukataliwe.
Once you go into a coalition agreement, you can't come out. It means even if you go and you disagree, because there is still a long period between now and August when we'll have elections. So if you have already deposited the coalition agreement with the Registrar of Political Parties, then you realize that whatever coalition you have entered into is not, you are not getting all the things that maybe you agreed. It will be very difficult for you to exit.
Muungano wa One Kenya Alliance unasalia kuwa chaguo la vyama vikuu, lakini wataalamu wanasema pendekezo la muda unaoruhusiwa kubuni mikataba ya miungano ya vyama linapendelea upande wa maafikiano kati ya Rais Uhuru Kenyatta na kiongozi wa ODM Raila Odinga endapo kundi la OKA halitaungana nao. Wakati wa kikao hicho maalum kitakachoandaliwa hadi Ijumaa, wanaunga mkono mswada huo wana matumaini kwamba watakamilisha majadiliano na kupitisha mswada huo. Kamchemenza, Darubini.